Imo katika ardhi, inamaanisha utakuwa masikini, utakuwa masikini. Watu wengi sana katika dunia hii ya sasa ambao wanafanya kazi ya ukulima, wengi huwa hata hiyo kazi hawaipendi. Wengi wanafanya kazi ya ukulima kwa sababu hawakusoma, lakini sehemu zingine kazi ya ukulima ni kazi ambayo inalipa, ni kazi ambayo inaweza ikakupandisha daraja, ikakutoa chini, ikakuinua. Lakini utakapokuwa unafanya hiyo kazi ukiwa na wazo, ukiwa na nia ambayo kwamba unataka tu upate kutoka chakula kutoka mkononi hadi mdomoni, from hand to mouth, utaona kwamba unateseka. Sasa semina hii leo imekuja hapa ili wewe mwenyewe utambue thamani iliyomo ndani ya ardhi. Utakapokuwa umetambua thamani ambayo imo ndani ya ardhi, basi utainua kiwango chako cha maisha. Kiwango chako cha maisha kitainuka, watoto wako watasoma, utatoa zaka na sadaka. Angalia wale waumini wale wa kwanza wanawakilisha viwango viwili vya watu ambao wako kanisani, Kaini na Habili. Ile kazi waliokuwa wanafanya ya ukulima iliwapa nafasi ya kumwabudu Mungu. Kitabu kile tulichosoma Mwanzo 2:15, Mwanzo hiyo 2:15, Mungu kumweka Adamu katika shamba la Edeni ailime na kuitunza. Katika ile tafsiri ya Kibrania inaibua hoja kwamba kupitia ile kazi basi wangemtumikia Mungu, kwamba ndio kauli nyingine kuja kwamba work as worship. Kwa hiyo kazi ambayo tulipewa ya kwanza katika shamba la Edeni kabla binadamu kuvumbua hizi kazi zingine zinaitwa white collar jobs, tulipewa kazi ya kulima, na ndio sababu wakati unafanya kazi ya ukulima pia unafanya na mazoezi, unaendelea kupata afya njema ukila kile chakula na kufanya mazoezi, mwisho wa siku unakuwa na afya njema. Wale ambao wanaishi mjini wakati mwingine hawafanyi mazoezi, unapata watu wanakuwa na vitambi vitambi vikubwa, wanakula chakula kizuri. Gari anaenda anasimamisha nje ya ofisi, anatembea na kiti, anazunguka namna hii siku mbili tatu, unapata wako na pressure. Watu wengi wa mijini wana magonjwa. Kama ni kuku, wanapata wale kuku wa ya wiki mbili. Sasa unaona mtu anavimba, unaona kama amenona, kumbe afya ina mgogoro. Bwana asifiwe.
Amina.
Ili utambue thamani yako wewe ulioumbwa kutoka katika udongo, basi tambua thamani ambayo imo katika ardhi. Tubarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Neema yako itutoshe hata katika vipindi vijavyo. Nia zetu na mawazo yetu yabadilishwe ili tubobee katika elimu ya kukujua wewe, elimu ya uwakili ambayo inafaa itusogeze karibu na wewe zaidi kuliko hapo jana. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.